Ina maana namfuata mtu ambaye hakufa wala hakusulubiwa. Na Biblia imeshasema wale wote ambao wanaishi kwa kumtegemea Kristo, yani ambao wanaamini kwamba uwe Yesu ndio tumaini lao, ndio Mungu kama anavyosema, wamekwisha kupotea. Swali la tatu nikasema kwamba mimi sikubali niwe miongoni mwa watu waliopotea. Sasa baada ya kujua hivi vitu vichache, vipo vitu vingi ambavyo nimevigundua ambavyo katika dini ya ambayo niliotoka, sio dini yangu tena, subhanallah. Katika dini niliotoka huko yapo mambo mengi ambayo wanafanya ni ya ovyo. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaitwa wachungaji, akiwemo babangu mimi mzazi. Ukiangalia kipindi cha huyo Yesu kwenye hiyo Biblia yao, tusiende katika Qur'ani, kwenye hiyo Biblia yao kipindi cha Yesu kulikuwa hakuna sehemu katika Biblia ama Yesu ametamka bwana, mchungaji fulani aje tufanye labda mkutano, aje tufanye vipi. Hicho kitu kilikuwa hakuna, kwa sababu hakuna kiumbe kilichotokana katika Biblia.